Katika kipindi chetu cha Afya kwa Jamii, kipindi ambacho kinarushwa kupitia chaneli yetu ya Muhimbili Mloganzila TV. Na leo hii tupo na daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na afya ya uzazi kutoka katika Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, ambaye atazungumzia ugonjwa wa endometriosis. Ungana nami Violet Mbando mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Daktari, karibu jitambulishe. Watazamaji wangependa kufahamu ugonjwa wa endometriosis ni ugonjwa gani?
Kwa jina naitwa Dr. Isaac Rugemalila, ni daktari bingwa mbobezi katika idara ya magonjwa ya kina mama na masuala ya uzazi hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Endometriosis ni ugonjwa ambao unahusisha mfumo wa uzazi na ni ugonjwa acquired, si ugonjwa ambao mtu anazaliwa nao wala si ugonjwa unaotokana na maambukizi. Mara nyingi unahusiana na mwenendo wa hedhi ambapo zile kuta za ndani za mji wa uzazi zinatokea kwamba zimesambaa hadi kwenye maeneo ambapo hatutazamii ziwepo, eneo la nje ya mji wa uzazi na mazingira kuzunguka mji wa uzazi. Kwa mfano, zinaweza kukutwa juu ya kibofu, kwenye kuzunguka haja kubwa, kwenye mfuko wa mayai na wakati mwingine hasa kwenye utumbo. Na kinachotokea ni kwamba wakati mwanamke akipata hedhi yake ya mwezi, hii sehemu zingine ambako hii tishu imesambaa pia damu inakusanyika na kwa kawaida inakuwa haina mahala pa kwenda, na mkusanyiko huo huwa unapelekea kutokea madhara mbalimbali kwenye hizi sehemu ambako damu imesambaa.
Ugonjwa huu husababishwa na nini na dalili zake zipoje?
Ugonjwa wa endometriosis ni vigumu kabisa kujua mgonjwa ameupata kwa sababu gani, lakini tafiti mbalimbali zinaashiria kwamba unaweza kuwa ni ugonjwa ambao unatokana ama na mapungufu aliyozaliwa nayo mwanamke, maybe wakati anatengenezwa tumboni kwa mama, tishu ambazo naturally zilitakiwa ziwe ndani ya kizazi zinatokea kwamba zimejipandikiza eneo la nje ya kizazi. Na sababu ya pili ambayo imefikiriwa kwamba inaweza kuchangia kutokea kwa endometriosis ni pale ambapo mama anapata hedhi na kinachotoka kwenye eneo la mji wa uzazi badala ya kutoka ukeni kutoka nje, content zinarudi kupitia kwenye mirija ya uzazi na hivyo damu kumwagika eneo la tumboni, ndani ya tumbo, nje ya mji wa uzazi na kujipandikiza huko. Kinachotokea ni kwamba atakapopata hedhi kwenye mzunguko unaofuata, kwa sababu hii tishu imejipandikiza nje ya kizazi, nako pia damu itakusanyika na itakuwa haina mahala pa kwenda na hivyo basi kusababisha madhara. Kwa upande wa dalili, tunapata wagonjwa wa aina mbalimbali. Kwa mfano, wapo wagonjwa ambao hawana dalili kabisa, lakini pengine wakati wa kufanyiwa upasuaji kwa tatizo jingine, daktari anakuta kwamba madhara ya ugonjwa huu yameshajitokeza na yapo ndani ya tumbo lake la uzazi. Na wengine ni wale ambao wanapata ugonjwa kabisa na wanakuja hospitali wakiwa na malalamiko. Mara nyingi kunakuwa na pattern ya kwanza kuwa na maumivu, maumivu ambayo mara nyingi huanza siku chache kabla ya mwanamke kuingia kwenye hedhi, ambapo zile dalili ambazo kwa kawaida hutangulia kipindi cha hedhi, kitaalamu wanaziita premenstrual syndrome, zinatokea kuwa kubwa kuzidi kawaida. Na pia inatokea kwamba wakati wa hedhi, hedhi inaambatana na maumivu makali sana, na wakati mwingine inaambatana na kutokwa na damu kwa muda mrefu na damu nyingi. Lakini pia wanawake wenye hili tatizo huwa wanapata hali ya kuendelea kupata maumivu baada ya kumaliza hedhi, kwa sababu ile damu ambayo imekusanyika eneo la tumboni haina pa kwenda na bado inaendelea kusababisha madhara, pamoja na kwamba damu iliyokuwa ikitoka ndani ya kizazi kupitia ukeni ilishamalizika. Kwa hiyo wanawake wenye hili tatizo wataendelea kusikia maumivu kwa siku chache baada ya kumaliza Hedhi zao.
Ni athari zipi mgonjwa anaweza kuzipata wa endometriosis na matibabu yake yapoje?
Kama nilivyosema hapo awali, una dalili ambazo zinahusishwa na hedhi na si wagonjwa wote ambao watazipata, ila kwa wale ambao wanazipata mara nyingi watakuja wakiwa na malalamiko kuhusu maumivu kuwa makali sana kabla ya kupata hedhi, kipindi cha hedhi na kipindi ambacho hedhi yao imeshapita, imetamatika, lakini bado maumivu ya tumbo yanaendelea kwa siku 3-4 baada ya kumaliza kuona damu. Pengine mara chache watalalamika kuhusu damu kutoka kwa wingi zaidi, na wachache wataongelea kuhusu kutokuwa na mwenendo unaoeleweka wa kutoa damu. Kwa hiyo kama unavyoona, dalili haziko specific. Kwa mfano, baadhi ya wagonjwa huwa wanapata homa hata wakati wa period zao, lakini iwapo amepata period na imeingilia mwenendo wake na uwezo wake wa kufanya kazi za kawaida, pengine kuna uhitaji wa kudadisi zaidi kwamba tatizo ni nini. Kwa upande wa matibabu, jukumu la kwanza huwa ni kufikia mwafaka kwamba tatizo unalotibu ni hili la endometriosis. Ni vigumu kufikia huu mwafaka kwa sababu vipimo mbalimbali vinapata wakati mgumu kuweza kututhibitishia ugonjwa. Kwa mfano, ultrasound peke yake haitoshelezi. Mara chache kama endometriosis imetokea kwenye misuli ya mji wa uzazi, MRI inaweza kuwa na msaada, lakini kama tunavyoona vipimo tu peke yake bado havitoshelezi. Kwenye nchi zilizoendelea ambako tiba ina vifaa tiba vizuri zaidi, mara nyingi ni wajibu wa daktari kuona kwa macho uwepo wa hizi tissues na pengine kuangalia namna zilivyosambaa kwenye huu mji wa uzazi. Kwa hiyo kwa nchi nyingi wagonjwa huwa wanafanyiwa diagnostic laparoscopy, wanawekewa kamera kwenye tundu kwenye kitovu baada ya kuongezewa hewa ndani ya eneo la tumboni, na kwa maana hiyo kamera itaonyesha namna hizi tishu zilivyosambaa kuzunguka kizazi. Kuna uwezekano wa yule aliyefanya tukio hili kuweza kucollect sample za hizi sehemu na kwa maana hiyo kupata ushahidi wa kipatholojia kwamba sehemu hizi kumeonekana uwepo wa tishu ambayo pia ni endometrial tissue inayokutwaga kwa kikawaida ndani ya mji wa uzazi. Tukirudi upande wa matibabu, matibabu yanakwenda kulingana na mahitaji ya mgonjwa. Kuna wagonjwa wanakuja wakiwa na maumivu tu na hitaji lao la kitabibu huwa ni kupunguza tu maumivu. Hawa mara nyingi daktari atafanya kila linalowezekana kuweza kumsaidia kupunguza maumivu. Kwa mfano, kuna dawa mbalimbali za maumivu zinaweza kutolewa. Wengine pamoja na kupewa dawa za maumivu bado dalili haziachi, hazipungui na pengine wanahitaji upasuaji, ingawa lengo linabakia kuondoa maumivu. Kuna wagonjwa wengine ambao athari iliyotokea kubwa kabisa ni kwamba uwepo wa hizi tishu umeharibu mazingira ya kuzunguka mji wa uzazi kufikia kiwango hata cha kuharibu ogani mbalimbali za mfumo wa uzazi, na mara nyingi inaweza kupelekea mirija ya uzazi kuziba. Hili linapotokea, bado mgonjwa anahitaji kufanyiwa upasuaji kupunguza hizi tishu. Bado sio garantii kwamba itamsaidia mgonjwa kushika ujauzito kawaida ama kuweza kupata mtoto. Wapo wagonjwa ambao wao ameridhia kwamba hataweza kupata mtoto na pengine ameona kwamba kwa kuwa haliwezekani nisiendelee kuteseka, na ameamua kabisa kutumia ama dawa ambazo zinaondoa uwezekano wa kupata mayai na kwa maana hiyo kupata hedhi, ama wameamua kwa kutumia huduma za upasuaji kuondoa kabisa mfuko wa mayai na kuondoa uwezekano wa hawa wagonjwa kuweza kupata hedhi ili waweze kuvuka ile mateso ya kuweza kupata maumivu kila mwezi, ambapo mara nyingi hupelekea kuondoa mfuko wa mayai kabisa. Kwa hiyo hakuna tiba definitive kitabibu ambayo inafanyikaga.
Tiba zinazofanyika zote zinategemea hali ya mgonjwa, matakwa ya mgonjwa na mahitaji yake kwa kipindi hicho.
Kina mama tunawezaje kujikinga ili tusipate ugonjwa huu?
Kama tulivyoongea hapo awali, ni ugonjwa ambao ni vigumu kudiagnose, na tuliona kwamba chanzo mara nyingi ni ama madhara ambayo mtu amezaliwa nayo ya kimaumbile, kwamba tishu tuliyotazamia iwe ndani ya mji wa uzazi imetokea kwamba wakati wa kuumbwa ilipandikizwa nje ya kizazi, na changamoto ya pili ikiwa ni hii ya damu kurudi kwenye mirija wakati mama anapata hedhi. Ni vitu ambavyo mtu hawezi kuvicontrol, na kwa maana hiyo ni rahisi sana kila mwanamke kupata matatizo haya, na ni vigumu kufanya kitu fulani kusema kwamba unajikinga na hili tatizo. Mtihani unaowashangaza watafiti mpaka sasa ni kwamba kuna ushahidi wa kutosha kwamba retrograde menstruation, yani hii hali ya damu za hedhi kurudi kwenye mirija na kumwagikia tumboni, hutokea kwa sehemu kubwa ya wanawake, lakini kuna wanawake wachache ambao hizi tishu huendelea kuwepo na kupelekea wao kupata endometriosis. Labda swali gumu sasa ni kutafiti kwamba ni kitu gani kinapelekea baadhi ya wanawake wasiweze kupambana na tishu zilizosambaa ndani ya eneo la kuzunguka tumbo kiasi kwamba zinabaki na kuendelea kuleta madhara huko mbeleni, wakati wengine hawapati hii hali ya tishu kubaki na kuendelea kuleta madhara kwenye hedhi zitakazofuatia. Kukiweza kupatikana majibu ya sababu hii, pengine kunaweza kuwa na kinga ya msingi ya kutoa ili kuwazuia wale ambao tayari wana hii vulnerability kutopata tatizo hili.
Umetupitisha kwenye dalili, chanzo na matibabu ya ugonjwa huu. Kwa kumalizia, unatoa wito gani kwa jamii?
Ningeshauri wagonjwa wanapokuwa na dalili kama nilizozitaja, wangetembelea hospitali ambako at least kuna uwezekano mkubwa wa kuonwa na daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na masuala ya afya ya uzazi, kwa sababu inaongeza urahisi wa kufikia diagnosis, kulitambua tatizo. Cha pili ni tatizo ambalo pengine mara nyingi sana linaleta hali ya kushindwa kupata ujauzito kwa kina mama, na kwa maana hiyo ni wajibu hasa wa watendaji wa afya inapotokea mgonjwa ambaye ana changamoto za kupata ujauzito na katika kutafiti inaonekana kwamba pengine hakuna sababu ya msingi inayogundulika inayomzuia huyu mama kupata ujauzito, ni wazi kwamba hili linaweza kuwa mojawapo ya sababu. Unahitaji watendaji afya wawe na kitu tunaita high index of suspicion, wawe na mashaka ya kulifikiria kama mojawapo ya tatizo, na pengine itaongeza uwezekano wa kuchunguza na kuweza kufikia mwafaka wa tatizo la msingi linalopelekea mama kushindwa kushika ujauzito ni lipi. Lakini kiujumla bado ni tatizo ambalo hata solution zake zinategemea mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hamna ushauri wa jumla zaidi ya ushauri wa mgonjwa husika pale anapohitaji ama anapotafuta huduma.
Daktari, tunakushukuru kwa muda wako.
Asante sana.